Kwa majina naitwa Taji Paulo Lisante, ni mkazi wa Arusha. Kuhusu tamko la padri bado sijaelewa vizuri, lakini kwa mawazo yangu naweza nikasema kwamba bado lina ukakasi, kwa maana kuvaa shela kwa mwanamke ni kwamba ni usafi. Kwa hiyo ni kwamba anavyosema kwamba wasivae shela sijaelewa, lakini labda atakapotoa maelezo zaidi tutaelewa, kwa maana shela ni usafi na kwamba mtu anapovaa shela ni kwamba naye ni msafi. Kwa maana anapofunga harusi na bi harusi naye amevaa na bwana harusi amevaa suti, ni kwamba naye ni msafi. Kwa hiyo bado sijaelewa, labda padre atoleshe vizuri.
Mimi naitwa Neema Twazihirwa, kuhusiana na swala, ni mkazi wa Arusha, kuhusiana na swala la padri kuwakataza mabibi harusi kuvaa shela. Mimi naona hilo jambo sio sahihi, kwa sababu kama yule ana mimba alafu mume wake ndo amesababisha hiyo mimba, basi wote huyu asivae shela na huyu asivae suti. Kama wawili ndo wamesababisha hiyo mimba alafu wanafunga ndoa, basi wasivae wote, kwa sababu hatumhukumu mtu kupitia mavazi, bali mtu atahukumiwa mwenyewe kuhusiana na matendo yake anayofanya. Kwa hiyo swala la bibi harusi kutovaa shela siku ya harusi, ile ni siku yake muhimu, kumbuka, anatakiwa avae apendeze, awe fresh. Kwa hiyo ukimwambia asivae, kama vile unamnyanyapaa mwanamke alafu mwanaume bado amevaa suti.
Mimi kwa jina naitwa Jimwana. Sasa kuhusu hilo swala, mimi naona ni sawa, mapadri wako sahihi kwamba watu wameshafanya tendo la ndoa, wameshazini, alafu tena wanaenda kufunga ndoa upya. Hiyo haifai. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba watu wafunge ndoa wakiwa salama, hawajafanya tendo lolote la chafu, wanafunga ndoa. Lakini eti mmeshazini, amepata ujauzito, mnaenda kufunga ndoa, hiyo sio sawa kabisa. Mimi nawaunga mapadri mkono kabisa, sawa kabisa.
Tifa, naishi Arusha. Mi naona ni haki kweli, mtu ambaye ameshapewa mimba haruhusiwi kufunga ndoa. Lakini sasa mbona wengi wana mimba hawatafunga ndoa?
Ndoa unafunga lakini usivae shela.
Sasa nitavaa nini? Na wakati shela ndo linajulisha kwamba mimi nafunga ndoa.
Vaa mavazi ya kawaida au ya rangi nyingine.
Sawa, itabidi tufanye hivyo tu.
Lakini wanaume wenyewe hawaambii kitu chochote, unazungumza.
Kwa hiyo wanaume wanatakiwa wavae suti tu kama kawaida. Basi na wenyewe wavae jinsi tu, t-shirt na jeans, na mimi nivae suruali, tufunge ndoa.
Yani wao.
Naam, nataka niungane mkono mapema kabisa na viongozi wangu wa kanisa. Mimi ni muumini wa kanisa Katoliki, ni Mkristo na nimedumu katika ndoa karibu sasa hivi miaka 20. Nataka niamini kwamba viongozi waliosema ni sahihi kabisa kwamba maharusi watarajiwa wale wanaotaka kwenda kufunga ndoa, basi ingewapasa kutunza utu wao wa awali, kwa maana ya kama ni ubikira wao mapema sana mpaka kufikia hatua ya kufunga ndoa. Inafedhehesha sana mara nyingi sana unaposikia kijana anakwenda kufunga ndoa tayari alikwisha kuishi maisha yale. Na ndiyo maana tumekuwa na majina mbalimbali. Unasema mtu anapasha kiporo kwa sababu alishayaishi yale maisha kwa muda mrefu. Lakini kuna wengine wanakwenda na ujauzito. Haipendezi sana kuona kwamba basi unakwenda na ujauzito, maana yake haya maisha ulishaanza kuyaishi. Hivyo hata ukirudi kwenye historia za wazee wetu tangu zamani, ulikuwa ukionekana wewe ni mjamzito kabla ya utaratibu maalum wa wewe kuolewa au kuoa, na hasa wanawake kuonekana kama mjamzito, ulikuwa unaweza kupigwa mpaka kuuawa, na ilikuwa na adhabu nyingine kali sana, kutengwa na jamii. Lakini hata wanaume walikuwa wanapewa faini kubwa sana kwa ajili ya kufanya jambo kama hilo. Kwa muktadha huo, hata kanisa lingepaswa kuendelea kuwa kali ili iweze kulinda vijana wake katika utakatifu wao, waishi wakiwa watakatifu, na atakapofanya maamuzi ya kuishi katika ndoa, basi wajue kwamba walikuwa hawajawahi kugusana au hawajawahi kuanza kuyaishi maisha hayo. Na hii ni utakatifu, kwa sababu ndoa ni tendo takatifu, ni moja ya sakramenti za muhimu sana ndani ya kanisa, ndio msingi wa kanisa wenyewe. Najua Yesu Kristo alifunga ndoa na kanisa la leo. Sasa tunapoongelea mwanamwali mkuu hasa ni Yesu Kristo mwenyewe. Ni kweli inaonyesha wewe, unajua shela ya kwanza ni kwa muonekano wake ni jeupe. Sasa kama tutakwenda kwenye tafsiri ya weupe, bana ulipaswa kuwa unstained, huna doa lolote. Shela ni nyeupe, na kama shela ni nyeupe maana yake ni kiashiria kwamba wewe ni Wewe ni bikira au wewe bado ulikuwa ni mtakatifu sana. Na kwa kufanya hivyo, wewe ukivaa unakuwa unawadanganya wengine. Ukivaa shela unajijua wazi kwamba wewe sio safi kivile. Sawa, katika mfundisho na taratibu za uendeshaji wa ibada utakuwa ulishakwenda kufanya maungamo na kujiweka sawa, lakini wewe adhabu ile ilipaswa kuwepo na watu wengine. Unajua hata tunapotoa adhabu wakati mwingine ni kwa ajili ya watu ambao hawajagusa au hawajafikia kosa hilo. Na hata kifo kinapotokea, tunaposali pale, tunasali kwa ajili ya waliobaki. Kwa hiyo tunapotoa au viongozi wanapotoa maelekezo kwamba hawa watu wasivae vile, kwa sababu inaonesha wazi kwa wale ambao hawajafanya vile, basi wajitunze mpaka siku ya kuja watavaa shela. Na shela ina heshima yake. Kwa nini wewe ulikuwa ulijua kwamba unataka kuwa binti utakayependeza kama malkia siku hiyo? Kwa nini wewe ulishapita maisha hata uonekane kama ni safi sana? Hapana, usidanganye watu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.